Kutoka kwenye kurasa ya Instagram ya Whozu ameandika maneno yafuatayo: ona watu wasivyokuwa na huruma na jasho la mtu. Akaunti yangu ya YouTube haiko sawa, jinsi inavyosoma views na inavyo display ni vitu viwili tofauti. Ameandika hivyo Whozu, yani anasema kwamba inavyosoma views kwa time hapa anasoma 91,000 na yeye anavyosema na jinsi inavyo display ni vitu viwili tofauti. Basi huenda ikawa views wako wengi, lakini wanavyosoma kwetu sisi ni vitu viwili tofauti. Mimi na wewe hilo hatujui, lakini ndicho ambacho alichokiandika Whozu. Akaendelea kuandika na kusema kwamba napenda kutoa ufafanuzi kuhusu hali yangu na kampuni. Akaitaja pale hiyo kampuni ya usambazaji wa music. Akasema tangu nijiunge nayo Oktoba mwaka 2023 nilishindwa kufanya nao kazi, nikajitoa kwao, lakini still mpaka leo hawajanirudishia akaunti yangu ya YouTube na hawajatoa MCN yao kwenye akaunti yangu, yani akimaanisha kwamba multi channel network, na sipewi kabisa ushirikiano wowote. Kujibiwa email zangu sio simu, wamenikalia tu kimya, na bado promotion ya nyimbo zangu nafanya kwa pesa yangu mwenyewe. Imagine. Aidha, mtu aliyehusika mimi kujiunga na kampuni hii ambaye ni mfanyakazi wao anayetambulika kwa jina la, amemtaja huyo mtu, amekosa ushirikiano kabisa na mimi, na hii baada ya kusema najitoa kwenye kampuni yao. Ninaomba viongozi wakuu, akaitaja ile kampuni ya usambazaji wa music, kunisaidia hili kwa haraka, kunitoa kwenye mfumo wao wa usambazaji wa music, kunipa malipo yote yanayostahiliwa kwa kazi zangu zilizokusanywa kipindi chote nilichokuwa nikishirikiana nao. Ameandika hivyo Whozu kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram akishusha malalamiko yake, moja kati ya kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi nao ya kusambaza music, au sio bana? So ameshusha malalamiko mengi sana akidai malipo yake, lakini pia kurekebisha, kumpa akaunti yake mazima, alimradi kila kitu chake kiwe kwa upande wake mwenyewe. Anazungumzia Whozu. So ukiwa kama shabiki wa Whozu, ukiwa kama shabiki wa music, unaweza ka drop comment yako hapo chini. Na hili limekuwa ni kama janga pia kwa wasanii. Tunaelewa siku kadhaa nyuma, miezi kadhaa nyuma, Billnass pia alijitokeza hadharani na kumshtumu mmoja kati ya msambazaji wa music, au sio bana, kumtapeli na vitu kama hizo. So umekuwa ni mwendelezo wa wasanii baadhi kukutana hizi mbanga ambazo kama Whozu wameshiana sisi leo hii kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Balaa zito hili bana kwa wasanii. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na